Na 69 Sports, na wakati unakuwa nami Mwanashalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea leo yote ya kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Chosta, shabiki kindakindaki wa Young Africans na mwanachama wa Young Africans. Chosta, uko vizuri?
Ba leo dadangu niko poa kuliko siku zote sana na furaha.
Una furaha? Kitu gani kinakufurahisha?
Kinachonifurahisha cha kwanza, rais wangu kusema japokuwa sina mpinzani lakini nahitaji nipigiwe kula. Kimenifurahisha sana kile kauli yake.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kilichonipa nguvu ya kufurahi siku ya leo.
Ndio.
Yes.
Kesho mnaelekea katika uchaguzi mkuu na rais pamoja na wajumbe wake, Chosta.
Kesho ni siku yetu ya kuchagua watu ambao wana uwezo wa kuisimamia klabu yetu kwa ufasaha. Kiufupi, sehemu hizi zetu mbili, makamu wa rais na rais mwenyewe, hakuna kipingamizi chochote, ila kura tutapiga kwa wingi.
Ndio.
Ila katika nafasi ya ujumbe ndio inatakiwa wanachama wengi tuliokuwa tumetimilifu, ambao tulipia kadi zetu, twende tukachagua viongozi waliokuwa na uwezo kuisimamia klabu yetu kutoka hapa tulipo kuendelea mbele zaidi.
Ndio.
Viongozi tunataka waadilifu.
Ndio.
Viongozi tunataka waliokuwa hawana tamaa. Tunahitaji viongozi wanaoweza kuisimamia Yanga na kuongea ukweli kwa wanachama wao, ili injinia asipate kazi kubwa katika kufanya kazi zake endapo tutachagua viongozi waliokuwa bora. Wajumbe wapo wengi, kila mjumbe ananadi programu zake za kuingia katika kinyang'anyiro kile. Kwa hiyo tunatakiwa tuchague viongozi waliokuwa makini.
Ndio.
Sisi kama tawi letu tunayo mjumbe wetu ambaye tulimuona na hatuwezi kupepesa macho. Kwa hiyo mjumbe wetu naamini katika wajumbe atakayetangazwa, atakayeshika namba 3, chukua hilo, ndo ambaye mjumbe tutakayemchagua sisi. Yeye kura yake atachukua nafasi ya 3.
Uzi wa mnyama umeuona?
Mnyama nimeona wanyama sasa hivi wametengeneza sijui gunia lile lile wanabebea viazi zamani, au ambaye gunia linabebea njegere kwa sasa hivi, maana ndio zimefanana. Sijajua wamefananisha na kitu gani katika hivyo viwili.
Ndio.
Zamani kulikuwa wanatengeneza viazi wanabebea gunia kama lile, sasa hivi ni njegere. Gunia lao ndo lile. Ila ninakuahidi ule uzi umeuona. Endapo utatoka uzi chini ya ubora kuliko ule, ninakwambia niletee mpenzi wa Simba yoyote, mimi nitamnunulia jezi yake hiyo ya Simba aliyoiona. Jezi tatu zote nitanunua kwa pesa yangu. Kama uzi wetu utatoka feki kama uliotoka mwaka jana.
Kama Yanga.
Watatoa uzi wa kuzidiwa na huu waliotoa Simba. Mimi nipo tayari, huyo mwana Simba atakayekuja hapa nitamnunulia jezi za hizo za Simba tatu. Anionyeshe jezi yake na mimi namuonyesha jezi yangu, tunazisimamisha kwa pamoja. Alafu ataje bora ni ipi.
Chosta, utakubali ukiambiwa uzi wako we mbaya, utakubali?
Mimi peke yangu naweza nikasema siwezi kukubali. Ila aje na watu wataalamu wa jezi. Mimi nipo tayari nitamnunulia hizo jezi. Jezi tatu na mimi ni 150,000 za kwao. Mimi nitatoa hela 3,000 akija na mtaalamu wa jezi ambaye athibitishe ya Yanga na Simba ipi yenye ubora zaidi.
Ndio.
Akisema ya Simba ni bora, mimi nitamnunulia 3 hapo kwa hapo. Siwezi nikamwambia nitakuahidi kesho au kesho kutwa.
Unataka shabiki wa Simba mmoja
Mmoja yoyote alete jezi mbili ambayo ya kwao na ya kwetu sisi tuzifananishe, tuhitaji jezi ambayo ilikuwa bora. Ikizidi ya kwao mimi nitamnunulia 3. Nitamnunulia nyekundu, nyeupe na ile nyekundu ya kizezee ile. Maana zipo tatu ndio niziona mimi. Ya blue hamna kitu sasa hivi. Kuna nyeupe, nyekundu ya kizezee na nyekundu. Kidogo ndio wao unaziona zimefanana na magunia. Zimefanana na magunia.
Kwenye uzi wa mnyama huo.
Mnyama uzi wao umefanana na magunia. Kama kuna mtu anabisha, ailete ile jezi, nimuonyeshe alama za gunia zipoje na ule uzi upoje.
Watu wanasema uzi wa moto kweli kweli, na unauzika kama njugu huko, watu wanazigombania.
Uzi wa moto uzi wa moto Simba ni malimbukeni. Washabiki wa Simba wanapenda kuvaa, hawapendi kujionyesha kama nguo imenivaa nivaeje ili nionekane. Wengine wanatumia sana kioo. Mshabiki wa Simba akivaa anaonekana kashakuwa hapa sina. Hivyo niambie, hii news walitoa Simba jana, walitangaza leo, inafanana na uzi huu? Huu msimu wake umeisha, lakini unafanana. Huu peke yake sisi tunaona sisi tumefeli ni mwepesi, lakini bado ule hujafikia uzi huu, lakini sisi tunatoa kitu quality sasa hivi. Yaani news yetu sisi, kuna timu moja inaitwa Nice Ufaransa, ndio inavaa jezi kama hiyo tukatoa mwaka huu. Nice ya Ufaransa ndio jezi wanazovaa, wanazo ambazo wanazileta Dar es Salaam Yanga Afrika msimu huu. Simba wenyewe tablo. Simba hajawahi kuisifia jezi ya Yanga, lakini nakuahidi sasa hivi wataisifia. Kaa amini hilo ninalokuambia. Sasa hivi jezi ya Yanga Simba wenyewe wataisifia.
Wataenda kuisifia.
Wataisifia lazima kutokana na ubora wa jezi zetu.
Jana Dumbia bwana amefunga,
Dumbia kufunga kafunga, lakini kafunga kamfunga nani?
wanasema wamemfunga, kamfunga Singida.
Kamfunga nani? Hajasema Singida, wale jana wamesema kalifunga toto la Yanga. Simba siku zote wakifunga Singida wanajua kaifunga Yanga. Dumbia akafunga goli lenyewe kalifungaje? Wewe mwenyewe umeliona goli kafungaje? Hajatumia nguvu, hajatumia akili, ule mpira umekuja tu kakroka katia wavuni. Goli kama lile hata wachezaji wetu sisi wanacheza namba 3 katika Yanga Afrika wanafunga magoli kama yale. Desi Nkane mbona jana alifunga goli kama lile? Nkane jana kafunga goli kama lile.
Kwa hiyo sisi tunasema Doumbia akashinda sawa. Je, kamfunga nani? Au wenyewe wanasema ni toto la Yanga sawa, toto la Yanga. Ila mimi nasemaje lile goli la jana azidishe mara tatu yake aje kushinda tarehe 12 Guantanamo.
Tarehe 12 Zanzibar.
Guantanamo. Aje afunge goli, aseme mimi nimefunga Yanga goli kama akipata goli offside na kwamba hata wewe njoo. Nitakurudisha nyumbani kwako mimi na usafiri mzuri kabisa. Hata goli offside akipata ile Doumbia.
Tarehe 12 Ibrahim Doumbia akifunga akifunga Young Africans utafanyaje Chosta?
Doumbia Ibrahim akifunga goli tarehe 12 lolote lio la penalti, lio la faulo, lio la kawaida, mimi ninakuahidi wewe nitakusafirisha nyumbani kwako bila kubuguziwa na mtu yoyote, usafiri nitakayekupa siku hiyo. Na mimi tangu mwaka huu 2026 uanze, wewe hujawahi kupanda usafiri nitakayokusafirishia kwako. Endapo Doumbia atapata goli la aina yoyote ndani ya dakika 90, au goli la faulo, lio goli la kawaida au lio goli la penalti, hatofunga goli la aina yoyote. Mimi nakuahidi hivyo tarehe 12. Na Simba tarehe 12 wanakufa ndani ya dakika 90, hawafiki penalti.
Tarehe
Hawafiki penalti. Hawana beki wa kuzuia forward zetu.
Leo Young Africans kacheza mchezo wake wa kirafiki huko tunasikia mambo 7-7 bila.
Sisi sababila zimepatikana jana, na zile sababila wengi walioshinda zile goli ni watu wadogo tu. Sisi tumetengeneza kikosi, na mara nyingi sisi tunapokuwa nyumbani kwetu kwenye ligi tunafanya vizuri. Mwaka jana kwenye ligi tulichelewa kufanya vizuri, tulitoka kidogo. Na wewe ulijua tulikwenda Sauzi, tukaenda Rwanda, tukashindwa kufanya vizuri, lakini sasa hivi tumeamua kufanya nyumbani. Utakuja kuniamini. Mechi ya kwanza na Mungu tumpiga ndogo 4. Kosi akija hapa kacheza ndogo 4. Yaani mechi mbili mimi nakuahidi goli 8. Mechi mbili Kosi na Mungu tunapiga 8 mechi hizo mbili.
Namba 6 yenu inasubiriwa kwa hamu.
Uijui?
Khalid Aucho.
Wewe hujui? Namba 6 ya Yanga wewe hujui? Jiandae saa 5:01 itafute. Mimi ninayo kichwani. Ally Kamwe kanipenyezea siri. Mimi kama mimi kwa sababu yeye afisa habari wa klabu ya Yanga, mimi afisa habari wa tawi la MB Machinjioni. Blaza, wewe upo huko ni mkubwa wangu, lakini namba 6 yetu ni huyo hapa. Kwa hiyo na mimi nakaa kimya. Saa 5:01 na mimi nitakuwa hewani.
Mpaka hivi sasa sajili ambazo mnazozifanya unazionaje Chosta?
Sisi tunasubiri wachezaji wawili. Nahitaji defender kati wa kuja kumsaidia Jobu, na namhitaji hasa namba 10. Mtu mwenye namba 10 asilia ninamhitaji. Kwa hiyo ni siri yangu wa watu kina nani. Na mimi nikifika Jumatatu watu wote washakuwa wamemaliza koramu ya usajili wa Yanga. Hadi Jumatatu. Leo tuna Jumamosi, kesho Jumapili ni siku ya mwisho. Jumatatu wachezaji wote wa Yanga tukawa tumemaliza usajili. Tunamhitaji namba 10 wa kuja kufanya finishing ya mwisho kumsogezea namba 9 na fullback wa namba 4 au namba 5 kumsaidia Dickson Job.
Ndio. Ndio. Shukrani sana Chosta.
Asante sana.